Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa, anakula burudani.
Anakula burudani. Da, hatari sana.
Sasa tuliweza kuwaletea juzi sababu jana tukufanya kazi, so juzi tuliweza kuwaletea kwamba Zari anasema ameanza kutumia diet ya kusafisha utumbo.
Ya kusafisha utumbo. Maanake anatumia akishasafisha utumbo anapungua moja kwa moja.
Anapungua anapungua moja kwa moja.
Kwa maanake hahitaji tena kukata utumbo kama wengine wanavyofanya. Yeye anasafisha utumbo, anajikuta anapungua. Na alisema amepungua kilo ngapi? Toka Tanzania 3.
Tatu tatu.
Kwa ndani ya siku 10 akawa amepunguza kilo 3. Akikaa mwezi mzima, kwa maana yake anakuwa amepunguza kilo kama 9 kwa ndani ya mwezi. Siku 10 kilo 3, siku 30 kilo 9. Kwa hiyo anakuwa amepungua sana. Kilo 9 maana yake umepungua.
Sana.
Ukitembea ukiongeza tena hata miezi miwili hivi, unakuwa na kilo 18 zimepungua. Sasa hapo unaweza kusema nimetosha.
Imetosha. Sasa Zari bwana ameweza leo tena kuposti hapa video ambayo alikuwa anasikiliza wimbo fulani wa Kiganda huko na anacheza kwelikweli, wakati naona bwana Zari kaacha paja moja nje bwana, pasua mrefu sana hadi kiunoni bwana.
Mpasuo mrefu sana jamani. Jamani.
Jamani,
Hivi mama mkwe huwa hao ni mama Dangote?
sasa kwa nini? Fasheni
Fasheni mtoto,
fasheni hizo ndugu yangu.
hizi familia za ustaa ndugu yangu ukienda
Sasa manake juzi aliweza kuposti picha ambayo alikuwa amesimama kwenye ile benchi yake na watu wakasema kwamba mbona Zari amekonda sijui nini.
yeah. Amepungua.
Akaja akaposti video akionyesha kwamba anatumia hiyo sasa hiyo diet.
Anatumia diet, okay?
Sasa leo tena hapa bwana baada ya kuposti video anacheza nini, watu wanasema mara tumbo tena limeongezeka.
Yep. Anacheza. Mbona tumbo limeongezeka? Mbona tukuelewi? Yaani watu wanashindwa kumuelewa kiukweli. Watu wanachanganyikiwa.
Kwamba akiposti picha amekuwa yani anakuwa amekonda, lakini sasa kwenye video nini anakuwa tena
Video. Kama umeongezeka.
so kama hapa hivi nali tumbo tumbo nini kidogo tumbo tumbo gani, ila unajua labda dozi inafanya kazi taratibu taratibu.
Ya, tumbo kama lipo kabisa yani. Taratibu, unajua kilo 3 sio nyingi sana.
Nasema sasa kwenye ile picha ya juzi labda ndo alikuwa tumbo.
Alikuwa ametulia, amelivuta, unaweza kulibana hata dakika, si dakika moja tu unapigwa picha chapu. Unalibana, unalivuta tu hivi unatulia kabisa, tumbo na kadogo.
Ndio kuna mtu wadada mtakuja tumjinyee.
Unabana tumbo hivyo mwisho shangaa yatokea puani kwa sababu ya kubana tumbo, lakini fresh kapendeza mtoto.
Kapendeza nini?
Kawoo kapo.
Ai. Lipo.
Siku hizi ni moto bana mdada huyo hatari sana.
Sio kapo, lipo.
Lipo kama la kina Sanchoki.
Alafu sasa akaja yeye akaandika kwamba brand new track kutoka kwa huyu anaitwa Idrika, niko huko South Africa huko.
Okay.
Anasema kwamba just got so into this song, don't even know how. Anasema kwamba great job dude, don't mind me, I'm in short. Unaona? Ndio kitu ambacho ameweza kukiandika.
Amekiandika. Okay.
Sasa hapa naona baada ya kuandika hivyo, kwa kweli watu ni wengi ambao wamekuja waka comment. Huyu hapa anasema kwamba Merry Christmas. Huyu anaitwa Shank Gel.
Unajua sasa hivi ndo tunaelekea msimu wenyewe. Msimu wa Krismasi.
Merry Christmas kweli, bado tuko mwezi wa 11. Merry Christmas.
Si unajua bado kama siku moja tu hivi tunaingia mwezi wa 12. Kwa hiyo maandalizi yenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba geuka vizuri bwana, mahaters waone mawowowo. Mamake anasema kwamba nini?
Maana yake wamezoea.
Okay, manake wamezoea. Oh, kigodoro sijui ni nini. Geuka vizuri waone wowowo.
Geuka nyuma waone. Kwa hii ni timu Zari.
Hey.
Wanaambia mama geuka nyuma vizuri tuone uo lako, maana watu wamezoea wanasema na kigodoro.
Wowowo.
Zari
Manake labda huo mpasuo wote hadi juu.
anataka kuonyesha kwamba hamna kitu chochote mle ndani.
Anataka kuonyesha kwamba hamna kigodoro mre. Kwa kwani ukivaa kigodoro kwani linaonekana hadi mapajani?
Huenda kana kwa si na kwa linaishia wapi? Hata sijawahi kuona, sijawahi kuona hata mtu amevaa kigodoro ndugu yangu. Ila naona tu ametuna anasema hiyo kigodoro hicho. Lakini mimi sijawahi kumuona live kinaishia wapi.
Huyu hapa anasema kwamba tunaokupenda ni wengi kuliko wanaokuchukia.
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Hizo ndo comment waga anazipenda Zari. Akiwa anapita hivi anafurahia sana.
Acha. Acha.
Lakini akitokea mmoja hapo akazingua. Ameanza vizuri watu wanamsifia, afa akatokea mtu mmoja akazingua pale katikati. Lazima apite naye mapema sana.
Huyu hapa anasema kwamba I love your lifestyle, you really inspire me Zari. Kwa sasa kwamba wewe jamani, mtrako wa mwana ukomewe. Nauliza tu wewe kwamba nauliza tu wewe unaumia kutoka wapi?
Anaulizia maumivu.
Unaumia kutoka Nigeria, South Africa, Kenya, Rwanda, Burundi.
Hayo maumivu unapata ukiwa wapi? Ukiwa Tanzania unatoka mkoa gani?
Anasema kwamba waue, waue jamani, mtrako wa mwana ukome.
Wa kutosha.
Mtrako wa mwana ukome.
Wa mwana ukome. La watu zitimu ukiwa nchi gani?
Alafu wewe unaumia kutoka wapi?
Ukiwa wapi?
Huyu hapa sasa kwamba mimi naumia kutoka Madale. Kwa sasa kwamba wanaoteseka wako wapi jamani? Kwa sasa kwamba mpaka utilie na ero mtrako ndo maana inakuja vizuri. Yaani limebinuka lenyewe ndo lilivyo tena.
Lazari. Lakini wengine wanasema kwamba
Kwamba ukitaja vizuri bila kuweka mtra inakuwa haina sound kwa sababu limebinuka.
mtrako inakuwa ina nguvu, yani limebinuka.
Kwa sasa kwamba naumia kutoka Kitunda. Kwa sasa kwamba Zari ni mzuri bwana. Kwa sasa kwamba naumia kutoka Uturuki. Jamaa.
Hivi wa Uturuki?
Yeah.
Inatokea Uturuki.
Kwamba wewe unaumia kutoka wapi?
Ukiwa sehemu gani ndugu yangu? Maumivu napata kutoka wapi?
Mimi naumia kutoka Uturuki.
Nipo Uturuki hapo na naumia bana nikimwona Zari anafanya kitu kama hicho.
Kwa sasa kwamba mimi naumia kutoka Nairobi. Kwa sasa kwamba naumia kutoka Dodoma. Kwa sasa kwamba naumia nikiwa Uturuki. Kwa sasa kwamba huo mpaji wa Zari ni kama kiwi. Anasema kwamba ni kama kiwiliwili changu.
Kiwiliwili. Kiwiliwili.
Kwamba hicho huo mpaji wa Zari
Yaani upaja ni kama mwili wake yani uko wa huku juu.
kiwiliwili chake.
Jamani watu. Sasa wanakuwa ni mwembamba sana.
Hasa kwamba jidada lizuri hili utafikiri linaogea maziwa na asali ya mzeituni.
Watu wanajua kupamba kwamba utafikia anaogea maziwa.
Acha. So alipigwa mkwara.
Kwamba yani hata kama nikikuta sehemu popote unaniongelea vibaya, unapigwa bani.
Huyu mwingine asa kwamba asali ya mizeituni, asa kwamba asali ya mizeituni naongezea kama kashamba ka mizabibu.
Yani kwamba asali ya mzeituni yakaongezea kashamba ka mizabibu.
Kama kashamba. Sasa kwamba ni lizuri mno, aisee tuache utani.
Timzali leo.
Kwa sababu kwamba yani sijui wanaume wanataka mtu aweje huyu. Anasema aweje huyu dada na Hamisa. Anasema kwamba ni hasi na chanya kabisa.
Yani hawapatani, hawagusani.
Kwamba yani wanaume wanataka sijui mtu aweje.
Okay.
Kwa sababu kwamba ili dada lizuri sana, ndio maana wenye wivu wanaweweseka. Kwa sababu kwamba yani ni north, anasema kwamba yani ni North Pole na South Pole, Arctic na Atlantic Cycle. Huyu sasa kwamba hatari aise, kwa sababu kwamba Diamond anafaidi sana.
Alifaidi.
Diamond anafaidi, sio alifaidi, anafaidi.
Mpaka sasa hivi watu wanaamini hivyo.
Watu wanaamini. Kwa sababu kwamba anakwambia mashallah, yani acha tu. Kwa sababu kwamba kiwiliwili cha Mange Kimambi chote kinaishia kwenye upaji wa Zari. Kwa sababu kwamba jina Zari kwanza ni exceptional, huwezi mfananisha na yule cha upepo.
Cha upepo ndo nani? Jamani.
Kwa sababu kwamba wanakoma wadau, si kwamba uzuri tu. Kwamba si kwa uzuri huu.
Sio kwa uzuri huu.
Kwamba wanakoma wadau, si kwa uzuri huu. Kwa sababu kwamba no reason to be this flawless but okay. Kwa sababu kwamba kumbe Mama Tifa unajua kudance.
Watu wamemuelewa.
Zari alikuwa msanii bwana.
Zari alikuwa ni msanii, mwimbaji kabisa mkubwa.
Kwa sababu kwamba we dada ni mzuri, yani wanao kusema huwa na washangaa sana. Sijui wanafeli wapi tu kwa kusema wewe mdada.
Kwa kusema wewe mdada. Wakati wewe ni mrembo.
Hapa sasa kwamba wivu, kwa sababu kwamba wivu ni ugonjwa wa kansa, ndio maana kwamba ndio maana wanaweweseka. Kwa sababu kwamba roho zao mbaya, hawana kingine. Kwa sababu kwamba kiukweli, ila huwa namkubali sana huyu dada. Anasema kwamba kwa kweli kuna watu wanacheza na vitu vizuri. Diamond sijui alifeli wapi jamani. Kwa sababu kwamba Mama T yake, kwa sababu kwamba one day you will get us divorced Mama T. Kwa sababu kwamba Diamond wife. Kwa sababu kwamba tunakoma, tunakomaa shemela. Kwa sababu kwamba hivi Zari na wewe una joka kubwa linalo tapika pesa kama la Gimimbi.
La watu wana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.